الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ayat za mwisho za Suratul Waqia anatueleza moja katika viumbaji vyake alivyoviumba katika ulimwengu kama huu, na akiunganisha hilo kwa kutuonesha umuhimu na ukweli Wa Qur'ani ambayo kwamba tuko nayo, na baadaye akatuelekeza hali ambayo kwamba mwanadamu atakayofika nayo ni hali ya kufa na kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutaiona hii Suratul Waqia ina vigawanyo kadhaa. La kwanza ilikuwa ni kuelezwa kiyama pamoja na mambo yatakayotokea kabla ya kiyama. Baada yake tukaelezwa wale magrupu matatu ambayo kwamba yatakayokuweko siku ya kiyama, ya sabiqun, kisha ashabul yamin, kisha na ashabu shimal, pamoja na neema za hawa na adhabu ya hawa. Baadaye akatuonesha utendakazi wake katika ulimwengu, namna alivyomuumba mwanadamu. Baada ya kumuumba hakumwata hivi hivi, lakini amempatia na njia ya kupata riziki, na riziki yenyewe ni kwa njia ya ukulima, ndiyo mwanadamu ale. Na haitoshi, kuna na maji, baada ya maji kuna na moto ambao kwamba mtu ataweza kupikia moto kama ule. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuonesha ndia kama hizi ambazo kwamba alizozisakhirisha na kuzifanyia uwepesi katika ardhi yetu ili tuweze kuishi kwa uzuri, na akatuonesha ya kuwa yeye aweza kubadilisha kila kimoja katika hayo kwa namna tulivyoeleza. Hichi kipande cha mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuzungumzia moja katika uumbaji wake, lakini ni uumbaji unataka ilmu ya hali ya juu sana. Hizi za nyuma, masala ya arzaq, masala ya maji, masala ya moto, ni vitu ambazo kwamba mtu wa kawaida pia anaweza akazishika na akaziona. Mkulima yuwaweka mbegu na yuwaona inavyokuwa, anaona mvua inavyonyesha na yuwachukua maji kama yale, na moto anavowasha. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonesha jambo kubwa sana, ikawa hata halitozungumzwa kiukavu ukavu, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala atalizungumza kwa kuapa. Fala uqsimu, na apa, sio si api eh? Fala uqsimu manake na apa. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, mimi na apa kwa zile sites. Mawqi' ni site, sites za hizi nujum. Kiswahili zaitwaje? Mbona zimenitoka? Sayari. Na apa Mola Subhanahu wa Ta'ala akawahuapa kwa hizi nujum. Kwa nini aape? Kuna jambo gani? Ukiangalia ilmu ya nujum, hizi nyota na maeneo yalivyokaa na namna zilivyokaa, si kitu chepesi, cha gharimu mabilioni ya pesa kwa upande wa mashirika makubwa, ikiwemo shirika linaloongoza katika mambo kama haya kama shirika la NASA liliyoko Amerika, na vile vile kuna mashirika kadhaa yaliyoko Europe na kuna mashirika yaliyoko China. Yote yanasoma hali ya anga na namna ya hizi nyota zilivyokaa, na wanatarajia mwaka wa 2020 ndio watatoa kharita, plan ya nyota ambavyo kwamba zilivyokaa. Sio kwa wamefika, la, hawajafika. Wametuma moja katika rocket ambazo kwamba zenye kusoma kabla ya miaka 3 takriban, itakaa kwa muda wa miaka 5, na huku wao chini wanaicontrol wakipiga mapicha na kuchukua elimu fulani wanazozihitajia. Baadaye kutakusanywa wataalamu tofauti tofauti wanaohusika na mambo ya nyota, maastronomist, wanaohusika na ardhi, mageologist, wanaohusika na kila nyanja ambazo kwamba wataweza kushirikiana waweze kusoma hizo picha, watoe plani tu, sio watatoa elimu yote, waweze kuchora nyota fulani iko mahali gani na nyota fulani iko mahali gani kwa njia ya undani sana. Mambo kama haya yaliwahi kujaribiwa katika miaka ya 1970 na Kama sikukosea itakuwa ni mwaka 1973 ilichorwa plani fulani, lakini bado hawajakinai wanasayansi kwa teknolojia iliyotumika wakati ule. Kwa nini twasema hawawezi kufika? Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiseme fala uqsimu bin nujum, akaapa moja kwa moja kwa hizi nyota, akaapa kwa mawaqi'un nujum? Kuna mambo kadhaa tuelewe. Jua hili ambalo kwamba lilioko katika anga ni moja katika nyota, lakini ni nyota yenye kung'ara kwa hali ya juu, na ndio inayotupatia energy, na hii ndio iliyoko karibu sana na ardhi kuliko nyota zingine. Na hili jua huwa lina na nyota zenzake ndogo ndogo, zote hizo huwa ni grupu moja la galaxy, kisha kuna na galaxy nyingine na galaxy nyingine. Hii ambayo kwamba iliyoko karibu inakadiriwa iko mbali na ardhi kwa kilomita zaidi ya 150 milioni, 150 million kilometers. Na mwangaza wake unapotoka kwenye jua mpaka ukafika katika ardhi, manake lazima utembee ule mwangaza mpaka ufike kwenye ardhi. Hata tochi unapoiwasha ule mwangaza huwa umetoka kwenye tochi ukaenda mpaka pale mahali ulipopiga, pakawa pale mahali pameng'ara. Lakini kwa sababu ya mbio inayokimbia mwangaza, jicho lako halioni ule mwangaza unavyotembea, kwa sababu hakuna kitu kinachokwenda mbio walichokipata hivi sasa kama mwangaza. Mwangaza unakata kilomita 300,000 kwa sekunde moja. 1 second. Sekunde moja mwangaza mbio inayokimbia huwa inakata kilomita 300,000. Sasa macho yako hayawezi kuona tochi inapowashwa au taa inapowashwa, zote hizi ni sampuli za mwangaza. Ikiwashwa ukuta mwangaza wote umetawanyika, lakini ni ile spidi kutoka kwenye globu ule mwangaza ulitembea mpaka ukatawanyika, lakini kwa ile spidi yake ndio jicho lako limeshindwa kuona ule mwangaza ukienda ukienda mpaka ujae kwenye kile chumba au ujae pale mahali ambapo kwamba uliwasha, kwa sababu ya spidi yake. Wanatuambia wanasayansi, baada ya jua, nyota iliyokuwa karibu ya pili baada ya jua, jua ndio liko karibu, ni nyota inaitwa Proxima. Hii nyota lau twatengeneza mashini yenye kukimbia mbio ya mwangaza, lau tutatengeneza mashini yenye kwenda spidi ya mwangaza. Spidi ya mwangaza tumesema ni sekunde moja inakata kilomita 300,000. Lau tutatengeneza hiyo mashini ili ifike kwenye Proxima, basi inataka miaka minne. Inataka miaka minne kwa spidi ya mwangaza. Bimaana kwa siku moja inakata kilomita ngapi mashini kama hii? Utachukua 300,000 uipige mara 60 upate dakika moja mwanzo. 300,000 mara 60 upate dakika moja. Kisha hiyo utakayoipata uipige mara 60 upate jisali moja. Kisha hiyo utakayoipata uipige mara 24 upate siku moja. Kisha uipige mara 365 upate mwaka mmoja. Wanakadiria ni zaidi ya miaka milioni 50. Tena lao utapata mashine yenye kukimbia kwa mwendo wa mwangaza, sio ndege hizi tulioko nazo zenye kukata kilomita 1500 kwa jisaa au kilomita 2000 kwa jisaa au nyinginezo. Tuzungumza mashine yenye kukimbia kwa mwendo wa mwangaza, basi inataka miaka minne ya mwangaza. Lao utaipeleka kwa namna nyingine, tutahitajia sisi kwenda kwa miaka milioni 50. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akaapa kiapo kama hichi kuonesha nguvu zake na utendakazi wake na uumbaji wake, ya kuwa nyinyi bado tu mwanikataa kuwa mimi ni Mungu, nyinyi bado mwakataa kama kuna akhira mutafufuliwa, kuna hisabu. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, bado hajaapa kamwe na hiyo nyota ukubwa wake namna ilivyo, kwa sababu nyota jua tu, hata hizo nyota zingine wanasema ni kubwa kushinda jua Ima kwa zaidi ya mara 1000, nyingine mpaka mara milioni baadhi za nyota. Hili jua tu ni kubwa kushinda ulimwengu huu. Ulimwengu wetu tulioko leo tutaupeleka kwenye jua, basi itakuwa kama kitone. Leo tutaweka jua hapa, tuichukue hii ardhi yetu tuipeleke kwenye jua, itakuwa kama kitone tu, kulingana na ukubwa wa jua Mwenyezi Mungu alivyoumba. Kwa hiyo utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala bado hajazungumza kamwe hizo nyota, yeye azungumza tu zile sites za nyota ambazo kwamba zilivyokaa. Ndio wanasayansi wanatuambia kuwa sisi tunapoangalia asubuhi, usione kwa wewe umeona nyota, wewe umeona image ya nyota, lakini nyota yenyewe huwezi kuiona. Kitu kiko mbali, chataka miaka milioni 50 ukifikie, hilo jito lako litaona wapi? Ni kama mfano tufungue barabara tukate msitu wote kwa kilomita labda 200, kisha wewe usimame uniambie kwa umeona mpaka mwisho kule. Hizo kilomita 200 zenyewe jito lako haliwezi kuona kitu kilioko kule. Kwa hiyo kweli sisi twaiona nyota, hatuoni nyota, twaona mawaqi za nyota, hatuoni nyota yenyewe. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akaapa kwa kitu ambacho kwamba jito letu laona. Lao angeapa fala uqsimu bin nujum, tungemwambia ya Rabbi, hatuijui hiyo nyota wala hatuioni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaapa kwa kitu ambacho kwamba sisi twakiona, nayo ni image ya hiyo nyota. Jalla jalalu wa ta'ala ta'azamatuhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuapa hakuata kiapo hivi hivi, akakitiliana nguvu, akasema wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim. Hichi kiapo ninachoapa cha mawaqi'un nujum sio kiapo cha kawaida, hichi ni kiapo kikubwa sana. Watu kufikiria kujua hiyo elimu ya mawaqi' ya gharimu matirioni ya dollars ili waweze kulifanya jambo kama hili na kujua ilmu kama hii. Kwa nini isiwe jambo kama hili ni adhimu? Limeumbwa na adhim, na namna ilivyokaa imekaa kwa njia ya adhama. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akalitilia nguvu jambo hili la kuapa. Katika Qur'ani kuapa, Mwenyezi Mungu ana uhuru wa kuapa kwa namna atakayo. Yeye ni Allah Jalla Jalaluhu. Ameapa kwa uumbaji vitu. Utakuta mahali pengine wasamai, Mwenyezi Mungu yuapa na mbingu, wal ardhi, Mwenyezi Mungu yuapa na ardhi, na hapa vile vile ameapa na nyota. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine huapa kwa jina lake, watallahi, Mwenyezi Mungu huapa. Vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala huapa kwa Qur'ani, Qur'ani yenyewe pia, Yasin wal Qur'ani, na apa kwa hii Qur'ani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huapa kwa haya maumbaji aliyoyaweka, huapa kwa yeye mwenyewe, na huapa vile vile kama mfano wa kuapa na Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuweka kiapo kikubwa kama hiki akatueleza nini? Akatuambia innahu la Qur'anun karim, mimi naapa mujue hakika si lingine hili ambalo kwamba mimi nimeapa, hii Qur'ani mulioko nayo ni Qur'anun karim, ina ukarimu. Bimaana kuwa namna tutakavyoisoma Qur'ani na tutakavyoiona ndani na tukachukua kilioko ndani, ndani yake ni ukarimu. Kitakuwekea maisha yako wewe binafsi kwa uzuri, kinakupa maana ya ukarimu, inakupa na inakupa kitu kizuri. Wataka uchumi, Qur'ani ni ukarimu. Wataka siasa, Qur'ani ni mkarimu. Wataka administration, hata mambo ya administration yako katika Qur'ani, namna Nabii Allah Nuh alivyoyafanya, hata workshop, namna kutengeneza jahazi Mwenyezi Mungu alivyoeleza kina dusur na alwah. Hayo yote ni ilmu kubwa. Kila jambo ambalo kwamba analotaka mwanadamu katika maisha yake, iwe ni science yenyewe, Qur'ani imeeleza ni mkarimu. Mambo ya agriculture, Qur'ani ni mkarimu. Masala ya nutrition, namna ya kula tumeeleza nyuma, Qur'ani ni mkarimu. Yani hakuna tutakachokitoa katika Qur'ani isipokuwa utakiona kinakulekeza mahali pazuri na kinakuhudumikia. Wa innahu laqur'an, innahu laqur'anun karim. Na Qur'ani kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea security aliyoipatia.
Leo katiba inapokuwa imeandikwa, huwa imeandikwa iko kwenye mikono ya watu, kisha baadaye kuna stage fulani ikishakuwa imepita, huwa lazima ikabidhiwe mhusika, na ule mhusika aichukue aende aitie kwenye file na kwenye kabati mahali ambapo kwamba hakuna mtu atakwenda abadilishe kitu katika katiba kama ile. Inapatiwa security kubwa sana, mpaka kwenda kuifikia kwenye ile original yenyewe huwa si rahisi. Hizi zingine waweza ukabadilisha, lakini ile original si rahisi kuifikia. Haya ni mipango ya mwanadamu ya kawaida, lakini Qur'ani imeandikwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na akaipatia vile vile security fi kitabin maknun. Qur'ani kama hii iko katika maandishi yaliyohifadhiwa. Hata tukakaa tukabadilisha mswahafu, leo Mayahudi hubadilisha kwenye ma website, ziko website za Qur'ani isokuwa ya kweli, wakidai kuwa ni Qur'ani, wakitoa Qur'ani watoa baadhi za aya, lakini hilo ni la hapa hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihifadhi Qur'ani kwa njia mbili, ameihifadhi kwake yeye mwenyewe, ndio hizi aya zikieleza, na ameihifadhi katika nyoyo za watu. Qul huwallahu ahad inayosomwa hapa Malindi ndiyo inayosomwa Kakuyuni, ndiyo inayosomwa Chundwa, ndiyo inayosomwa Kisumu, ndiyo inayosomwa Tanzania, ndiyo inayosomwa Amerika, ndio inayosomwa China, ndio inayosomwa Russia, ndio inayosomwa na Mwarabu na Muhindi na Mzungu na Mwafrika na kila mmoja akiisoma anaisoma qul huwallahu ahad. Wewe utaibadilisha wapi Qur'ani kama hii? Huwa wajisumbua, kwa sababu Qur'ani mbali na maandishi iko kwenye vifua. Mwenyezi Mungu ameieneza Qur'ani katika vifua vya watu, ndo akatuambia fi kitabin maknun. Qur'ani kama hii iko katika uandishi, maandishi yenyewe yamehifadhiwa kwa namna gani? La yamassuhu illa almutahharun, hawaifikii hii Qur'ani isipokuwa watu ambao kwamba walotahirishwa. Mutahharun ismu maf'ul, kwa Mwenyezi Mungu amewachagua watu kama wale. Na mutahharun waweza ukasema ima ni malaika peke yao, au waweza ukasema imehifadhika mbinguni, kwa kuwa kuna malaika maalum wenye kuisimamia Qur'ani kama hii, ili mashetani wenye kupaa wasiweze kuifikia. Na vile vile imehifadhiwa katika ardhi. Tuna mutahharun mbinguni na tuna mutahharun katika ardhi. Mwenyezi Mungu anawatoa watu ambao kwamba wenye kuihifadhi Qur'ani kama hii isiweze kuguswa. Ndio Qur'ani inapoguswa ulimwengu mzima wapiga makelele. Qur'ani inapozungumzwa vibaya, kila mtu utapata, hata asoihifadhi Qur'ani pia huwa ni mkali. Kwa nini Qur'ani imeguswa? Watakubadilisha maandishi. Qur'ani ikikanyagwa Waislamu wanakasirika. Qur'ani ikionyeshewa dharau, ikichomwa, Waislamu wanakasirika. Labda utapata hata mvutaji bangi asoswali kamwe, lakini hakubali Qur'ani ichomwe. Hii ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana maaskari wake. Kwa hiyo Qur'ani kama hii la yamassuhu illa almutahharun. Baadhi ya ulama aya kama hii la yamassuhu illa almutahharun wakaeleza ni masala ya duniani, ya kuwa Qur'ani isiguswe isipokuwa na mtu ambaye kwamba mwenye tahara, asokuwa na hadathi ndogo wala hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni janaba. Yani kifiqhi, mtu akiwa hana udhu tu aweza kusoma Qur'ani, hajakatazwa. Hiyo inaitwa hadathun asghar. Mtu ambaye kwamba hana udhu anafaa kusoma Qur'ani. Lakini ikiwa una janaba, hii inaitwa hadathun akbar. Huyu mtu huwa haruhusiki kushika mswahafu wala kusoma Qur'ani mpaka baada ya kuoga, mpaka ajitahirishe. Kwa nini? Kwa sababu ya taadhima ya maneno ya Mola Subhanahu. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni makubwa, na mtu mwenye janaba haruhusiki kuyasoma kamwe, hata kugusa mswahafu, hata kuyasoma haruhusiki. Mwenye hedhi vile vile haruhusiki kushika mswahafu kwa sababu yuko kwenye hadathun akbar. Mwenye nifasi haruhusiki kushika mswahafu wala kuisoma. Madhhab ya Imam Malik yanamruhusu Mwanafunzi ambaye kwamba anasoma madrasa anafundishwa Qur'ani, lau atakata muda kama ule, basi ataisahau Qur'ani. Yule akaruhusika kwa madhhabi ya Imam Malik ashike mswahafu ili aweze kujifundisha. Kwa hiyo kwa njia ya kusoma, kwa taalim, yaruhusika kwa mwanamke mwenye hadathi hii ya nifas au ya hedhi. Ama ya mwenye janaba haruhusiki, kwa sababu janaba laondoka, ni uende ukaoge ushike mswahafu. Ama hedhi haiondoki, ni lazima akae mpaka atahirike. Yaweza kuwa ni siku 3, yaweza kuwa ni siku 7, yaweza kuwa ni siku 13 mpaka 15, kulingana na vile fiqhi ilivyoeleza. Kwa hiyo Qur'an la yamassuhu illa almutahharun, imma ina tafsiri ya malaika na vile vile imma ina tafsiri ya binadamu. Na hao wenye kusema binadamu wanasema kwa sababu ya kilima cha mutahharun, hakuna malaika ambao kwamba ghair mutahharin, hakuna malaika hapo. Malaika wote ni tahara. Sisi wanadamu ndio kuna mutahharun na kuna ghair mutahharun. Hawa ndio wakatilia nguvu, utakuta haswa madhhabu ya Imam Shafi'i ambaye kwamba hana udhu, huwa hafai kugusa mswahafu ila kwa dharura. Dharura gani? Amekuta kuna moto na mswahafu utachomeka, atauchukua ili aupeleke mahali ambapo kwamba hautachomeka. Mswahafu uko mahali si pazuri, atauchukua auweke mahali pasawasawa. Madhhab ya Shafi'i akaruhusu kwa dharura kama hizo. Tanzilun min rabbil alamin, Qur'ani hii imeteremshwa kutoka kwa mlezi wa viumbe wote, sio nyinyi binadamu peke yake. Alalamin, alalam huwa ma siwa Allah, asokuwa Mwenyezi Mungu inaitwa alam. Miti, mbingu, bahari, wanyama, majini, wanadamu, upepo, majabali, kisichokuwa Mungu kinaingia katika alalamin. Malaika, chochote ambacho kwamba ni kiumbe moja kwa moja chaingia katika alalamin. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mlezi, ndio anaisimamia yote haya. Anawafanya malaika waendelee kubakia, anafanya binadamu waweze kuishi, wanyama, miti. Lau atakataa jambo moja tulifanyike, moja kwa moja kun fayakun, na jambo kama lile litasimama, kwa sababu ziko katika kabdha yake. Baada ya hapo kueleza utukufu wa Qur'ani na security iliyopatiwa Qur'ani, ili watu wasiwe na wasiwasi, hii Qur'ani labda imeingia mikono ya watu. La, haiwezi kuingia mikono ya watu. Ndio miaka 1437 kuanzia kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo hii, Qur'ani tunayoisoma bado mkono wa mwanadamu haujaweza kuingia na wala hautaingia, kwa sababu Qur'ani bado imehifadhika na itaendelea kuhifadhika. Na ile inayoingia mkono moja kwa moja huwa inatajwa, kuna mswahafu umetoka mahali kadhaa, una kasoro kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo Qur'ani tuendelea nayo, ni kitu ambacho kwamba kimehifadhika. Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaambia hao wenye kumpinga, basi haya yote science ni hii, nimeshawazungumzia kuhusu nujum, na tulichokizungumza sisi ni kichache sana. Lao tutaleta mmoja katika maastronomist hapa, tutampa hata wiki moja aanze kueleza nujum, tutakuta mambo makubwa sana katika maumbaji ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache tuliyoeleza, pamoja na hii Qur'ani, namna Mwenyezi Mungu alivyoiunganisha, afa bihadha alhadithi antum mudhinun, basi haya mazungumzo ya Qur'ani tumewaletea, bado nyinyi mwadharau, hamushiki, mwapakapaka mafuta, hamuyashiki sawa sawa, mukaongoka mukamjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, na munajaalia shukrani yenu, riziki tunazowajalia hizi, shukrani yenu ndo ni kutukataa na kutukanusha. Shukrani yako wewe, yote haya nilokufanyia wanikanusha. Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, na mnajaalia hii riziki ambayo kwamba tunawapatia, basi shukrani yake ndio mtukanushie haya tuliowaletea. Basi falaula idha balaghat alhulqum, endelea, utaki kunisikiza, endelea. Kuna wakati utafika hii roho itakuwa kwenye gorombo, yatoka sasa, waja kwangu, ulimwengu umeuacha. Wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi mwamwangalia huyu anayeondoka.
Apiga maguu, macho yamepanda, yuataataa, kila mtu amekuwa pigiana masimu, mwenye kuita watoto, mwenye kuita wajomba, mwenye kuita mke, kwa hali yoyote itakayokuwa. Watu sasa wamekuwa waitana, wanaona hali ya mtu yuafa, roho imefika katika hulqum. Wa nahnu aqrab, msione nyinyi ndio mko karibu mwangalia tu, sisi ndio tuko karibu zaidi hapo. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, nyinyi hamutuoni, kama vile mnapofunga macho yenu hamuioni haki, na sisi tuko karibu hapo, ndio wenye kushughulikia kuitoa roho ya mwanadamu kama huyu. Mwanadamu anapoondoka na watu wapiga makelele, mwanadamu kama huyu amekuwa yuaga dunia, hana tena namna ya kufanya, na walioko ubavuni wana jambo wanaweza kumfanyia. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema falaula in kuntum ghaira madinin, lau kama nyinyi mungekuwa si watu wa kuja kwetu na kulipwa, tarjiunaha, fanyeni ujanja wenu mumrudishe huyu asife, si hamuji kwetu. Ikiwa huyu yuafa yuenda wapi? Huyu yuafa yuaja kwetu. Ikiwa nyinyi mwaona haji kwetu na yule anayekuja kwetu basi pia hakuna malipo atakayolipwa, basi tarjiunaha in kuntum sadiqin, hebu mrudisheni tuwaone, mpeni roho yake huyu. Wafalme wafa na mapesa yao, mahakimu wanakufa, matajiri wanakufa. Hebu hizo pesa zao zote, lau ataambiwa kwa takikaniwa bilioni kadhaa tukurudishie roho, kweli angekataa? Angekubali kutoa pesa zake zote. Leo mtu atakuwa ni mgonjwa labda wa figo, lakini atakubali kugharamika, labda aingie na kwenye madeni baada ya kuuza mali yake yote, ataka figo tulimrudie. Lau roho ingewekewa kurudi, watu wote wafalme wasingeondoka, wangekuwa wakilipa mapesa na wakitoa ili wabakie katika ulimwengu kama huu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonesha la hali kama hii ambayo kwamba nyinyi mwaishuhudia kuwa watu wanakufa na nyinyi mko ubavuni, hamutaki wafe na hamuna njia ya kumrudisha, ni lazima aondoke. Hebu tukubalini, rudini, mumkubali Mola Subhanahu wa Ta'ala, mufanye ibada, mumuogope, muishi kwa usalama, ili mwende akhira muwe katika salama na neema ambayo kwamba tulioieleza nyuma ya hao kina as-sabiqun na ashabul yamin. Fa amma in kana min almuqarrabin, basi wacha tuwaeleze baada ya kufa kuna mambo gani. Huyu anayekufa mkashindwa kumrudisha, basi ima awe katika wale muqarrabin ambao kwamba ni wale as-sabiqun. Wale as-sabiqun Mwenyezi Mungu aliwasifu ulaika qarrabun, hawa ndio waliokuwa ni karibu. Basi hao fa amma in kana min almuqarrabin, akiwa huyu aliondoka yuko katika hili grupu la muqarrabin, basi farauhun, huyu atapata raha ya mwili. Ikiwa ni mgonjwa, magonjwa yamemalizika katika ulimwengu. Ikiwa ni dhiki, ni dhiki zimemalizika huko huko ulimwengu. Huku kwetu huyu mtu ambaye kwamba atakayekuwa ni muqarrabun atapata raha, amepumzika mambo ya jua kali, mambo ya makesi, mambo ya maudhiko ya watoto, maudhiko ya mke, maudhiko ya jirani, maudhiko ya riziki, maudhiko ya ugonjwa. Basi wewe utakuwa umerudi kwetu, utakuwa farauhun. Rauhun ni ile raha ya mwili, mwili utakuwa sasa uko comfortable, hakuna stress, hakuna tension, yote umeawacha huko katika ulimwengu. Wa raihanun, na vile vile utapata riziki, tutakuwekea kila kitu, hakuna kwenda mbio, hakuna kufungua mabranchi, hakuna kutafuta mapesa. Huku kwetu tutakuwa tumekuandalia kila kitu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu kama hao insha Allahu Ta'ala. Wa amma in kana min ashabil yamin, na yule ambaye kwamba atakayekuwa katika ashabul yamin, hili ni grupu la pili. Fasalamun laka min ashabul yamin, amani ikupate. Yani wewe ukija kwetu pia ujue huna tena dhiki. Hapa tuonyeshwa reception. Reception ya hawa itakuwa iko tofauti kidogo na ya hawa. Hawa watapatiwa maneno mazuri huku wakikurubia. Ama hawa muqarrabun watakuwa pia wamewekewa na vitu vya kutafuna tafuna huku wakirudishwa, wakikaribishwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fasalamun laka min ashabul yamin, umepata amani kwa kuwa wewe umekuwa katika ashabul yamin.
Wa amma in kana min almukaththibin ad-dallin, ama yule grupu la tatu atakayekuwa ni katika wenye kukanusha tena walopotea, fanuzulun min hamim, materemkio yake, reception yake, nuzulun ni reception, fanuzulun min hamim, materemkio yake na kukaribishwa kwake, atakaribishwa na maji ya moto. Karibu wewe ulitukanusha, wewe hukufanya ibada, wewe hukurudi nyuma ukamjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kupata reception ya kupatiwa maji ya moto, atatukuliwa fatasliyatul jahim, achukuliwe atiwe ndani ya moto wa Jahannam, achomeke katika moto kama hulo, wa iyadhu billahi min dhalik. Inna hadha, hakika ya haya tunayowaeleza, lahuwa haqqul yaqin, ni ukweli, chukueni yaqini. Usione haya mazungumzo yamekuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha kwa Jibril na Jibril akayateremsha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaona ni masala ya kumpumbaza mwenzako. Hapa hakuna kupumbaza, hapa ni ukweli wa mambo utafanyika mambo kama haya mtu anapoondoka katika ulimwengu kama huu. Basi fasabbih bismi rabbikal azim, hebu msabbih Mola wako, Mola ambaye kwamba alikuwa ni mkubwa. Mtu atakikaniwa amsabih Mwenyezi Mungu, kila unachokiona useme subhanallah. Utenda kazi wake wote, uumbaji wake wote, bado huna shukrani, bado huna kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonesha mlango wa mtu wa kubadilika. Mlango wa kubadilika ni dhikrullah, ni kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona hakuna ibada ambayo kwamba tuloambiwa tuifanye kwa wingi katika maisha yetu, la swala, la saumu, la zaka, la sadaka. Hakuna ibada tulioambiwa tuifanye kwa wingi katika Uislamu kama dhikrullah. Fadhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mtu akimtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala humletea nuru katika moyo wake, humletea tumanina katika moyo wake. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mtu ambaye kwamba mwenye dhiki, mwenye wasiwasi, ma stress, ma tension, usione stress zako na tension zako ukampigia simu mwanamke ukastarehe naye, atakuondolea stress za dakika 5 na 10 na robo saa. Chukua masaa mawili. Baada ya hapo yeye mwenyewe huyo mwanamke atakuongezea stress, ntaka hiki, ntaka hiki, ntaka kile, mpaka uanze kumbloki, uanze kumkimbiza kamwe, kwa sababu ya zile stress uliokwenda kumpelekea. Umepeleka wrong number, sipo mahali pa kupelekwa, ni umpelekee Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anapomdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala hupata tumanina. Ndio tukaambiwa katika statistics ambazo kwamba zilotoka, statistics zilotoka zaonesha hakuna watu wanaojiua, suicide, watu kujiua katika ulimwengu kama nchi ya Amerika. Wao walitarajia wakati wanapo collect data ili watoe hii statistics, walitarajia kuwa Afrika ndio itatoka number 1. Magonjwa yako Afrika, ufukara uko Afrika, tabu zote ziko Afrika. Wakatarajia watu wa kwanza wa kujiua itatoka Afrika, lakini ikatoka kinyume. Nchi ya kwanza inayoongoza mtu kujiua, maana kujiua ima ajinyonge au ajitupe kwenye jabali au ajitupe kwenye maji, amechoka kwa dhiki, atoke aende akajue. Wakapata ni Amerika. Tena ni watu aina gani katika hao? Ni wale taabani? La, ni wale wenye pesa. Kwa nini wamefika hali kama hiyo? Kwa sababu hawana Allah jalla jalal. Sisi katika Qur'ani, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna kinachotupata. Na Mwenyezi Mungu hapa hakusema qul lan yusiba alaina. Musiba imma uwe lana au alaina. Musiba ukiwa alaina ni dhiki, musiba ikiwa ni lana huwa ni kheri. Imekuja tu kama msiba, lakini ndani yake kuna kheri. Na Muislamu chochote kinachompata huwa ni lana, sio alaina. Ukiona riziki imekuwa taabu, magonjwa, shida kadhaa, dhiki kadhaa, huwa kuna kheri Mola Subhanahu wa Ta'ala bado ameiandika. Imma ni kheri ya duniani au ni darajat na maqamat. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mungu ataka kukupandisha makamu si kwa kutoa, kwa subra. Ukifika kule mkutalotoa yuko pepo ya chini, na wewe ambao kwamba uliofanya subra uko pepo ya juu, umepanda Kwa sababu ya subra ambayo kwamba ulioko nayo. Inna Allaha ma'as sabirin. Kwa hiyo mtu atakikaniwa katika ulimwengu kama huu ashikane na dhikri sana. Ni aibu kwa Muislamu awe kwa siku ya pita hana uradi wa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tusikae tukasubiri swala peke yake, tukasubiri saumu peke yake. La, hizi ni shakliyat, hizi ni vitu lazima uzifanye, utake usitake lazima uiswali, utake usitake ni lazima ufunge. Lakini chenye kumuathiri mwanadamu na kumpandisha na kumfanya awe ana utulivu katika mambo yake yote, asiwe na babaiko lolote linalotokea, aliangalia kama qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu hawezi kuwa katika hali kama hii isipokuwa ni mtu ambaye fasabbih bismi rabbika alazim. Lazima tuwe tuna dhikri, tumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Ndio utakuta watu wema kila wakati, kila wakati, ima wana tasbihi yao wanamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, au wanamtaja hata bila ya tasbih, kila wakati wanakuwa wanamtaja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raj alikuta nur ya ng'ara ubavuni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaona ajabu nuru kama hii, akainua sauti akasema, huyu ni malaika? Kaambiwa la, huyu si malaika, hayo ni mambo ya juu ya mbingu, baada ya mbingu saba, baada ya Sidratul Muntaha, kwenye hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akainua sauti tena akasema, amalakun anabiyun mursal, au ni nabii huyu ametumwa, amepata makamu, badala ya kuwa yuko chini leo yuko katika hadhara kama hii kwenye headquarter. Akaambiwa la. Akasema ni mtu gani? Akaambiwa huyu mmoja katika sifa ambazo kwamba alikuwa nazo, ulimi wake ulikuwa ratban bidhikrillah, ulikuwa umajimaji kwa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na utakuta dhikrullah haitaki udhu, dhikrullah haina kulekea kibla ulazima, ni katika adabu zake ulekee kibla, utawadhe, utulie. Lakini hata kama wapeleka gari ukawa wasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, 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 subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, la hawla wala quwwata illa billahi alali alazim, hasbunallah wa ni'mal wakil, ya latif, ya latif, ya latif, ya wadud, ya rahim. Chochote unachokitaka. Uzito uko wapi? Waja msikitini umtaje Mola Subhanahu wa Ta'ala, waweza kushtukia umemtaja kama 200 300 umeziingiza kwenye sahifa yako. Watoka wenda kazini, ukawa huku ulimi wako wamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, 100 200 zitaingia kwenye akaunti yako. Mbali na kuathiri katika mwili wako, ukawa ni mwili wa nurani. Kwa hiyo utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuhitimisha mazungumzo kama haya, hakutuhitimishia kwa kuswali wala kufunga, pamoja na kuwa yanahitajika, lakini bendera ya yote hayo ni dhikrullah, ni kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukikamilisha na leo tutakuwa tumemaliza Suratul Waqia. Kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala kututajia mfano wa nujumu? Kwa sababu uumbaji wa Mwenyezi Mungu ni mwingi, kuna mbingu, kuna ardhi, kuna bahari, yote haya ni makubwa, lau yatatajwa pia yangeweza kutoa risala. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu ataje nujum? Kwa sababu nujum ni kitu chenye mwangaza, na hii Qur'ani ni mwangaza. Kama vile Qur'ani imekuja ni nur lilalamin, kama vile mwanadamu leo wa binajmi hum yahtadun, wanaangalia nyota anajua nchi hii iko wapi, anaangalia nyota ajua hapa niko mahali gani. Basi na Qur'ani pia itakupatia mwangaza wa kila jambo ambalo kwamba unalolitaka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhitimishia kutuonesha ukubwa wa najmi. Kama vile unavyoona hilo, basi na Qur'ani vile vile si kidogo katika kufanya hilo la najmi, bali ni zaidi, kwa kuwa haya ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie khatma ya sura kama hii leo, atuingizie nuru katika nyoyo zetu, atujalie sisi ni sababu ya kuongoza watu. Mwenyezi Mungu atie kila la kheri katika majumba yetu, ajalie sura kama hii tuwe tutaihifadhi, tutalazimiana nayo. Mwenyezi Mungu atuandikie, atujalie katika minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.